Habari hii inatokea jijini Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi inaitwa Korumba Libabas. Mkuu wa wilaya ya Arusha Mheshimiwa Saidi Mtanda ameeleza kwamba wataendelea kuchukua hatua za kutoa elimu kwa waendeshaji wa pikipiki maarufu kama bodaboda ambao wamekuwa wakisababisha madhara mbalimbali ikiwemo ajali katikati na pembezoni mwa jiji la Arusha. Amesema hayo alipoikuta gari aina ya Scania iliyopata ajali kutokana na kukwepa mwendeshaji wa pikipiki hiyo maarufu kama bodaboda ambaye alikuwa akiweka manjonjo katika barabara ya East Africa ambayo ni bypass iliyozinduliwa na marais watano wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, huku akieleza kwamba barabara hiyo ni nzuri, lakini kuna haja ya watumiaji hao kuchukua tahadhari zote ili kuepusha ajali zinazoendelea kujitokeza.
Hii gari muda saa 4 ilikuwa inatokea huku.
Ehe.
Wakati anatokea huku akasema kwa maelezo ya leo aliona bodaboda amekuja huku, wanaocheza na bodaboda wanaocheza
Wanaocheza barabarani na bodaboda wale.
Kumkwepa ile kumtema, ndio gari ikayumba ikasereleka huku ndio ikabinuka.
Ikasereleka kuja huku. Lakini hakuna aliyekufa.
Hakuna majeruhi wala hakuna mtu yote aliyeumia.
Wito wako ni nini kwa waendesha bodaboda wa jiji la Arusha?
Waendesha bodaboda wa jiji Arusha, kiukweli mheshimiwa, na wewe unajua hawa hawasikii, vichwa ni ngumu sana. Kwa sababu tumekaa nao kwenye vikao zaidi ya mara mbili mara tatu, na juu kushinda jana juzi umekaa nao kwenye vikao kuhusu bodaboda, lakini bodaboda hawaelewi.
Ni kweli. Tumekaa nao tena. Maana unaona amemsababishia hasara kubwa.
Ni kweli
Bodaboda ya milioni 2,500,000 lakini imepindua gari ya, lakini ni kwa sababu ya masihara tu, sio?
ya milioni masia, ndio sawa, masia, hakuna aliyekufa wala kuumia, wote wako sawa.
Lakini hakuna aliyekufa. Ni mali ya kampuni gani?
Huyu mwenye gari ni mtu wa Songea, ilikuwa inapeleka mahindi,
Na ana insurance kubwa huyu.
ana insurance kubwa,
Bahati nzuri ana comprehensive, sio?
anayo kubwa.
Dereva yuko wapi?
Dereva huyu nani huyu tongo wake kondakta huyu hapa
Hawa ni wapambe. Conductor. Wewe bwana conductor njoo bwana. Kwa hiyo hali yenu ni mzuri, hakuna tatizo.
Kwa kweli tunashukuru tuko salama.
Na jeshi la polisi limewapeni ushirikiano.
Tumetupa ushirikiano mpaka sasa hivi pamoja. Tunashukuru tuko salama.
Kwa hiyo mnaliinua lini hapa? Maana unajua barabara hii ni kubwa, haitakiwi likae muda mrefu.
Utaratibu tunaofanya leo hii
Utaratibu mtaufanya leo hii.
tayari wameshaondoka, wameenda pale kwa Simba Truck
tutashusha mzigo.
Kwenda kutafuta ile crane.
kuichukua ile crane iweze kuinyanyua.
Sawa.
Maana tumemwambia isifike, yani kuanzia saa 12 imeshatoka tayari kuja.
Kwa sababu barabara hii kubwa, kwa hiyo nafikiri wazo lako zuri. Basi mimi niwapeni pole bwana.
Asante sana.
Lakini tutaendelea kutoa elimu kwa waendesha pikipiki, bajaji. Na hii barabara East Africa hii ni barabara mzuri, lami mzuri, lakini sasa watu wengine
Wanaitumia tu.
wanaitumia vibaya, lakini tutaendelea kutoa elimu. Haya, asante afande.
Haya bosi, nashukuru.
Haya, asante. Okay.
Mkuu wa chuo cha afya St. David College kilichopo Kimara jijini Dar es Salaam anawatangazia wale wote waliokosa nafasi ya kujiunga na kozi za afya kwamba nafasi bado zipo. Chuo kinatoa kozi ya udaktari clinical medicine kwa vigezo vya alama D na kuendelea katika masomo ya fizikia, kemia na biolojia. Kozi ya ufamasia kwa vigezo vya alama D na kuendelea katika masomo ya kemia na biolojia, na kozi ya ustawi wa jamii kwa vigezo vya alama D na kuendelea. Ada yetu ni nafuu sana na inalipwa kwa awamu. Hostel zinapatikana. Tunawakumbusha wale wote waliochaguliwa kuwahi kuripoti mapema chuoni. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kupitia 0688941967 au 0748489322.